Akijibu kuhusu hisia zake kuona video ya Tuko Busy ya Nay wa Mitego ikifanya vizuri na kushika nafasi ya kwanza, Director Lonzo amesema kuwa mafanikio haya ni baraka kubwa na hasa katika kipindi hiki ambacho wasanii wengi wanakumbana na changamoto ya kutokupokelewa na mashabiki. Lonzo ameeleza kuwa nchi ipo kwenye mazingira mabaya na mashabiki wamekuwa makini zaidi kuchagua nini cha kufuatilia na kukipokea. Hivyo kazi inapoweza kupendwa na kufuatiliwa kwa ukaribu na hatimaye kushika namba moja ni ishara ya neema na uelewa moja kati ya wabunifu na jamii. Kwa mujibu wake, mafanikio ya Tuko Busy yametokana na muunganiko wa mawazo wa dhamira pamoja ya kuamua ujumbe sahihi wa kuwaletea Watanzania katika wakati ambao mambo mengi yanaendelea na yanahitaji tafakari. Kauli ya Director Lonzo inaonyesha kuwa pale kazi inapogusa uhalisia wa jamii wakati sahihi na unaweza kupata mapokezi makubwa hata wakati wa hali ngumu, na hapo ndipo sanaa hupata uzito wake halisi. Na ikumbuke kuwa ngoma ya Nay wa Mitego ya Tupo Busy inashika nafasi nambari 1 trending YouTube hapa nchini Tanzania, ambayo nafasi ya pili inashikwa na Mario ngoma yake ya Olua. Mbosso Khan anashika nafasi ya tatu ya remix ya Viola akimshirikisha Masterpiece, na Dogo Pateni Nishike Mkono ngoma yake inashika nafasi ya 4, na hatimaye ngoma ya tano inashikwa na Rose Muhando ambaye amemshirikisha Abel Amunga, Nguvu ya Damu ya Yesu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinachozidi kwenda hapa nchini Tanzania, ngoma ya Nay wa Mitego ikizidi kufanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube? Tumekuachia uwanja wa comment. Official Memories underscore 255 ndio jina langu, bila kusahau hapa ni Marechal TV. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu zaidi.